Taasisi isiyo ya kiserikali ya Haki Elimu imesema sera mpya ya elimu iliyozinduliwa mwaka 2014, pamoja na kuwa na malengo ya kuhakikisha elimu inayotolewa nchini inakuwa bora na viwango vya ushindani, bado imeshindwa kufafanua ni jinsi gani itahakikisha kuwepo kwa ubora huo. Tupate taarifa kamili.
Haya yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji Haki Elimu John Kalage wakati uzinduzi wa ripoti ya uchambuzi wa sera mpya ya elimu ambayo imelenga kushughulikia changamoto za kielimu ambazo zinajitokeza ikiwemo udhaifu katika mfumo wa elimu na mafunzo, uhaba wa walimu na zana za kufundishia na kujifunzia. Bwana Kalage amesema sera hiyo imezungumzia pia kuweka utaratibu utakaowezesha wahitimu kuwa na uwezo wa kushindana katika soko la ajira na kujiajiri bila kutoa mwongozo ni kwa namna gani itafanikisha, huku changamoto kubwa ya zao la rasilimali watu linalozalishwa na shule na taasisi nyingi hapa nchini ikiwa ni uwezo hafifu.
Tunajua kwamba lengo la elimu yoyote popote duniani ni kuandaa rasilimali watu. Sasa takwimu zinaonyesha, nafikiri utafiti kwenye taarifa ambayo imetolewa na World Economic Forum ya mwaka 2012, nafikiri nimezungumza pale, ni kwamba inaonyesha kwamba Tanzania inashika nafasi ya mwisho kwa ubora wa uandaaji wa watu wake katika, yani kuandaa kuwa rasilimali watu.
Maana hivi sasa ina maneno mazuri kusema kwamba wanafunzi wataendelea mpaka form 4 kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Lakini sasa je, itakuwaje kwamba hii shule za msingi zote zitakuwa mpaka form 4 au kutakuwa na separate schools ambao secondary schools? Sasa kuna mambo mengi ambao zitatokana na strategy ambao wataidevelop.
Katika uzinduzi huo, wadau wa elimu waliibua mjadala mkali juu ya sera hiyo kuruhusu lugha mbili za kufundishia, yaani Kiswahili na Kiingereza, jambo ambalo linaonyesha ni ishara ya taifa kukosa msimamo wa lugha ya kutumia.
Mtu akaweza kumudu mazingira yake kwa sababu aweza akajieleza vizuri. Kwa hiyo tumefika mahali ambapo nafikiri na wizara au serikali ndio maana inakuwa na utata, iende wapi, haijui tunalenga nini. Wanafunzi wengi wanamaliza ngazi fulani ya elimu.
Lugha ya taifa ni Kiswahili. Kwa nini wakati wa ajira tunawahoji kwa Kiingereza? Na nani ambaye hapendi ajira? Yes, nimetafuta ajira miaka 3. Na ungaunga Kiingereza na super glue. Sisi wengine tumekulia Kinyamwezi. Hata Kiswahili chenyewe nimejua niko darasa la 4 sijui. Na ungaunga Kiingereza na super glue. Na ninajua lugha ya ajira ni Kiingereza, ndio kweli. Kazi tunafanya Kiswahili. Lakini wanaitwa watu wanahojiwa kwa Kiingereza. Na baada ya mahojiano hayo hakiongelewi Kiingereza tena mpaka anapoacha kazi.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.